Ni wasaa mzuri bwana michezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana nyakati hizi. Kubwa zaidi ni mchezo wa CBE na Young Africans. Young Africans wao ni wenyeji wa mchezo ambao utapigwa majira ya saa 2:30 kwa saa za Afrika Mashariki, visiwani Zanzibar, Amaan Complex. Mambo yatakuwa mazito kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John kama nilivyojitambulisha, lakini utapata kusikia uchambuzi mzuri mno kutoka kwake brother Geoffrey Mwamnyanyi. Yako mengi na mazuri, tafadhali endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usiendelee matangazo yetu jadidi kweli kweli. Bro, mambo vipi?
Safi Cisco, Mungu mwema, silalamiki.
Uko vizuri? Ndio. Bana, siku zinakimbia kweli kweli. Tulikuwa tunazungumza bado wiki, bado siku na sasa masaa tu ndio yamebaki kwenda kushuhudia mchezo wa Yanga na CBE. Kabla hatujakwenda kutazama vikosi vya timu zote mbili namna ambavyo tunatarajia viwe, ni mchezo wa aina gani huu kwa kutazama mchezo ulioisha?
Kwanza tusaidiane, hatutumii neno masaa, tunatumia neno saa.
Ndio. Saa chache.
Hakuna wingi wa saa kwenye ukasema ni masaa, hapana, ni saa chache zimesalia.
Ndio. Masaa machache yamesalia, kumbe ni saa chache zimesalia.
Naam.
Marhaba.
Karibu.
Ndio.
Yes, tulikuwa tunahesabu ya siku kadhaa kuelekea mchezo wenyewe, na kama ulivyotanabaisha sasa zimebaki saa chache kabla ya mchezo kufika.
Yes. Ndio.
Nafikiri pressure ya kwenda kucheza mchezo wenyewe inaongezeka. Pressure ya kutaka kujua nini kitatokea inaongezeka.
Inaongezeka, okay.
Hiyo ni kwa washabiki. Pressure ya timu kuona wanavukaje Young Africans kwenda hatua inayofuata, hatua ya makundi inaongezeka. Pressure ya CBE kujua hatima yao kama wanaenda au hawaendi inafanyaje, inaongezeka.
Inaongezeka, okay.
Pressure ya waamuzi kutekeleza majukumu yao kimchezo inafanyaje, inaongezeka.
Inaongezeka.
Pressure pengine kama kuna bonus na vitu vingine inafanyaje?
Inaongezeka.
So kila kitu sasa hivi kinakwenda kwenye piki yake ya juu kabisa.
Yeah.
Ila ni mchezo ambao nafikiri Yanga wana asilimia kubwa zaidi ya asilimia 85-90 ya kwenda kwenye hatua nyingine.
Yes.
Na hiyo si kwa sababu ya mchezo wa leo, hiyo ni kwa sababu ya kumbukumbu rejea ya mchezo uliopita wa kushinda goli 1-0.
Kwa sifuri.
Yaani leo hata Yanga wakitoka suluhu ya bila kufungana bado Yanga anakwenda.
Yeah.
Yanga akipata sare ya goli 1-1 Yanga anafanyaje?
Anakwenda.
Anakwenda. Labda sare ya kuanzia magoli 2-2 bado Yanga anafanyaje?
Anakwenda.
Anakwenda. Kwa hiyo matokeo pekee ambayo anaweza kumpa nafasi CBE kuweza kuvuka na kwenda kwenye hatua ya makundi ni kumfunga Yanga. Swali la msingi linabakia kuwa ni CBE wanao uwezo wa kumfunga Yanga? Kimpira ndio, kiuhalisia inakukatalia kwa sehemu fulani kwa sababu ya ukomavu wa wachezaji wa Yanga, ukubwa wa wachezaji wa madaraja ya Young Africans, ukubwa wa benchi la ufundi, njaa na shauku ya wanayanga wenyewe, uwekezaji uliofanywa, namna ya kujua kucheza michuano ya Afrika.
Okay. Yes.
Tangu msimu wa mwaka juzi na msimu wa mwaka jana Yanga wamethibitisha ukubwa wao kwenye namna ya kucheza, kuanzia kwenye kombe la shirikisho wacheza fainali, msimu wa mwaka jana wanacheza robo fainali, Mamelodi wanaotoa hivyo hivyo kwa mahangaiko makubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiwachukua Yanga na CBE unaona kwenye mzani huo Yanga ni wakubwa. Hata tu uendeshaji wa club Yanga ni wakubwa sana kutoka mwaka 35, sio?
Yes.
Mwaka 1935 mpaka sasa hivi, wakati CBE wanapanda tu ligi kuu misimu miwili iliyopita. Yaani misimu miwili ndio wana misimu miwili kwenye ligi kuu. Tafsiri yake ni kwamba hata kwenye kucheza michezo mingine Afrika bado ni wadogo. Yaani kama ni mtoto basi ni bado ananyonyeshwa, anafanyaje, bado hajafika ambapo Young Africans anakwenda.
Okay.
Kwa hiyo picha ya ujumla ni ya kipresha imekaa namna hiyo, Cisco.
Ndio. Bana, hivyo ndivyo ambavyo kuelekea kwenye huo mchezo mambo yalivyo, hasa kwenye zile pressure za hapa na pale, lakini kubwa zaidi kumbukwe mafanikio makubwa ya CBE kwenye mashindano ya kimataifa kwa mwaka huu ndio amepata mafanikio baada ya kufuata kwenye hatua hii sasa yeye ya pili kwenye ile ya kuingia Makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini mafanikio makubwa aliyapata mwaka 2005 pamoja na mwaka 2010. Kwenye hii misimu ndiyo alicheza kombe la shirikisho barani Afrika na alitolewa hatua za mwanzoni. Kwa hiyo sasa hivi sasa ndio amepata mafanikio kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika tena kwenye hatua nzuri ya kuingia makundi. Kwa hiyo CBE bwana, historia na yeye anakwenda kuiandika kwenye vitabu vya kumbukumbu. Ikumbukwe mwaka 1985 timu hii ndiyo ambayo imepata kuanzishwa. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, kwenye huu mchezo yako mambo mengi sana, lakini wewe unatarajia kuiona mambo gani matatu ambayo huenda yatakuwa ya kuvutia sana kwenye dakika zote 90 za mchezo husika?
Mambo matatu. Jambo la kwanza, magoli mengi.
Okay. Ha? Magoli mengi. Mchezo wa kwanza watu walitabiri hivyo hivyo Geoffrey, lakini mambo yalikuwa magumu kwa Young Africans na CBE.
Umestushwa?
Mwisho wa siku dakika 90 zimetamatika kwa bao 1-0. Leo mabao mengi tutayaonaje?
Ulinisikia mimi nikisema magoli mengi? Nilitoa tahadhari juu ya mwendelezo wa Yanga baada ya mchezo na Kagera Sugar, na nikaweka tahadhari, nikaweka wazi kwamba Yanga ni wakubwa kwa CBE, lakini Ethiopia wana falsafa yao ya kiuchezaji ambayo wanapaswa kuwa nayo makini.
Ndio. Yes.
Wakiweza kuwafungia, kuwaweka kwenye nusu mwezi, wanaweza wakawafunga. Nilisema hivyo. Nikwambia wakiweza kuwapa mpira wakatoka kushambulia kwa kusukiza pia wanaweza kufanyaje? Kuwafunga. Lakini kwenye makaratasi tulitoa nafasi ya Yanga kuwa nafasi ya kwanza, CBE nafasi ya pili. Leo ninakwambia, leo CBE wakae sawa sawa. Vinginevyo kuna hat-trick, vinginevyo kuna magoli yasiyopungua 4.
Kwenye mchezo wa leo
Leo kuna magoli yasiyopungua 4 leo wasipokaa sawa sawa.
4.
Na hayo yanatokea kama Yanga wakijirekebisha kidogo tu kwenye kile ambacho walikifanya kwenye michezo miwili iliyopita. Mimi nikiangalia CBE na nikiangalia Yanga na nikiangalia dhamira na njaa ya CBE kutaka walau kuweza kupata goli, nafikiri hapo ndio kwenye mtego wao, na hapo ndio magoli mengi yatafungwa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo CBE wakijaribu kutaka kuinuka kuja kuwakabili Young Africans kwenye eneo la juu, do aise, naona dhahma.
Kwa upande wao.
Naona dhahma, yani naona dhahma inaweza ikawa kubwa.
Ndio.
Na usishangae yale yaliyotokea kina Vitalo, kina Asas, usishangae ikawatokea CBE, usishangae. Na usishangae katika hayo magoli mengi ndio ikapatikana pia hat-trick, usishangae.
Sawa. Ni moja kati ya matatu ambayo nimekuambia tutarajie kuyaona kwenye huu mchezo. Mawili ni yapi?
Yes. La pili nani amesema magoli mengi? Hilo ndio la pili.
La pili. Okay, la kwanza lilikuwa
La kwanza tulikuwa tunazungumzia hiyo pressure ya mchezo wenyewe.
okay.
La pili ni hili la magoli mengi.
Mabao mengi.
La tatu ambalo ninatarajia kuliona ni excitement ya uwanja wa New Amaan Complex kujaa full.
Yes. Na tayari toka jana mapema tu uwanja umetangaza kwamba tiketi zimekwisha, hivyo ambao hawakupata tiketi wanatakiwa watazame.
Basi hilo sio jambo la tatu tena. Hilo basi lazima tulifute, kama lishatangazwa basi tunalifuta.
Ndio.
La tatu litakuwa ni sioni jambo jingine geni la tatu ambalo unaweza ukalizungumza.
Ndio.
Sioni.
Kiuhalisia unatamani wewe kama mchambuzi na mtu mwelevu kwenye masuala ya mpira wa miguu, Mwalimu Gamondi aingie na kikosi gani kwenye huu mchezo? Huenda ni kwa ajili ya kutunza energy au kumaliza mchezo haraka iwezekanavyo, Yanga iweze kutinga hatua inayofuata.
Uzuri Yanga leo wanaenda kucheza huku wakiwa wanajidai.
Ndio.
Yaani wanajidai kwa sababu hawana pressure, tayari wanaongoza kwa goli moja.
Goli moja, okay.
Na watawapokea CBE kadiri CBE wanavyokuja.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga hawana pressure.
Okay.
Ukifuatilia mwenendo wa Yanga kwenye program zao utaona huu mchezo wa CBE wanataka kutengeneza heshima, lakini akili yao kubwa inafikiria pia ligi kuu.
Ndio. Yes. Very sure.
Ndio maana kikosi chote kimeenda kule na kina train kile kule kwa na mwalimu.
Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba hawatotaka kucheza kwenye pressure kubwa sana, na hiyo ndio itatengeneza accuracy kwenye namna ambavyo watatafuta matokeo leo, lakini wata retain nguvu ya wachezaji wao kwa kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kutengeneza kikosi chenye nguvu kwa ajili ya kucheza ligi kuu, kwa sababu wana michezo mitatu back to back baada ya mchezo dhidi ya CBE.
Ndio. Yes.
So nafikiri watawapa picture CBE kwamba sisi ni wakubwa kiasi gani.
Yeah.
Na unajua pia kuna fedha, goli la mama pia limo ndani yake, kuna ahadi pia za bosi.
Yes, goli la mama. Nimeona pia Ally Kamwe ameposti Msigwa amebeba vifurushi vikubwa sana kwenye toyo kwenda navyo Zanzibar.
Inaweza kawa ni lugha pia ya kuwa threat CBE, lakini nataka kuamini mchezo huu hautumiki kuwathibitisha CBE kwamba sisi tu ni wakubwa.
Yes.
Huu mchezo unatumika kama sehemu ya kufanya masahihisho ya michezo miwili ambayo Yanga wameicheza, wakicheza vizuri kutengeneza nafasi alafu wakashindwa kuzitumia nafasi.
Nafasi, okay.
So leo ni mechi ya ligi ya mabingwa, Yanga wakicheza na CBE, lakini itakuwa ni training area ya wao kupima usahihi wa mapungufu ambayo yametokea kwenye michezo miwili iliyopita.
Iliyopita, okay.
Na ndio napowaonea huruma CBE. Yaani wakati Yanga wanataka kuthibitisha kwamba tatizo lao lilionekana kwenye michezo miwili ya kukosa magoli mengi na nafasi nyingi kutengenezwa lakini hazibadilishwi kwa magoli, linaenda kumkuta CBE. So kama watafanikiwa kurekebisha hayo makosa ambayo yametokea kwenye michezo miwili inayopita, CBE wana hali ngumu.
Yeah. Okay.
Wana hali ngumu. Jingine ambayo watakiwa walijua Yanga ni kwamba CBE kwa sababu leo watajaribu kuinuka pia, wawe na tahadhari kucheza mipira kwenye eneo la 18 kwa kutumia nguvu kubwa.
Yes.
Inaweza ikawa challenge wakajikuta CBE pia wanapata penalty au wanapata goli.
Ndio.
Hiyo ni muhimu sana wakafahamu, kwa sababu akili ya wachezaji wote wa Yanga kuanzia eneo la ushambuliaji mpaka la ulinzi wanawaza pia kuweza kupata idadi kubwa ya magoli. Na hiyo ili kuweza kuwa salama lazima wakati CBE anachukua mpira uswitch hiyo mentality yako iende kwenye hatua ya kufikiria kuzuia. Ukifanya hivyo alafu kama umechelewa, wapinzani wako wakawa wameweza kunufaika na hali ya wao kumiliki mpira kwenye hilo eneo, unaweza kujikuta ukawa aggressive sana alafu kacheza foul na ikatengwa penalty.
Ndio.
So Yanga waweze kushughulikia hilo. Na hii sio kwa Yanga pekee. Naona hata CBE wasipokuwa makini pia wanaweza wakatengeneza penalty kwenye mchezo wa leo.
Ndio.
Nature ya mchezo itakuwa ni nature ya kutotunza mpira zaidi kwenye eneo la katikati. Itakuwa ni nature ya mpira ambao unakwenda kwenye zone ya 14 unakwenda pembeni. Nafikiri inaweza kuwa katika namna hiyo. Sidhani kama kuna kitu kingine kikubwa sana kwenye mchezo wa leo kwa maana ya nguvu ya kiuchezaji zaidi ya hivi. Ninachokiona ni kwamba Mwalimu Gamondi anacheza mchezo huu, lakini kama sehemu ya marekebisho ya kikosi chake kuelekea pia mchezo wa ligi. Sitazami kama anauchukua huu mchezo kama kikwazo kikubwa mbele yake kwenda kwenye hatua ya makundi, hapana. Ila atautumia kwenye maeneo mawili, kuweka rekodi kwa kuhakikisha kwamba wanapata magoli mengi, lakini pia kutumia hiyo rekodi na huo ufanisi wa kufungaji magoli kama sehemu ya kusahihisha makosa kwa ajili ya mchezo unaokuja kwenye ligi kuu.
Ndio.
Naam.
Bana, ni Geoffrey Mwamnyanyi huyo, umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini nikupe taarifa njema kutoka Bat Quality kwa sababu ni kampuni bora Tanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana zinapatikana, migongo midogo mfano wa kigai na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana bwana, kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati leo ili aje kutamba nayo kijana wako. Maana bati zetu bwana hazijawahi kudanganya, miaka na miaka zinaendelea kuwa kwenye ubora wake, yaani unatumia wewe mpaka mjukuu wako. Mimi naitwa Nicholas John. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, kabla tujamaliza nilitaka utupe kikosi chako lakini sijakisikia kuelekea kwenye huu mchezo. Sasa nataka nirejeshe matangazo haya kwa Nuru Odo, lakini kabla sijarejesha kwake nataka kikosi chako kuelekea kwenye huu mchezo cha Young Africans.
Djigui Diarra golini. Upande wa kulia
Yes.
atakwenda Yao,
Kouassi Attohoula.
upande wa kushoto ni Chadrack Boka, 4 na 5 ni Jobu pamoja na waziri wa ulinzi kwa maana ya Ibrahim Bacca.
Mwamba. Okay. Ibrahim Abdullah Bacca.
Nambari 6 ni The Tank Khalid Aucho.
Khalid Aucho. Sawa.
7 ni Max pia Nzengeli.
Pia Nzengeli.
Nambari 8 kwangu mimi ingecheza leo na Mudathiri Yahaya.
Mudathiri Abbas Yahaya.
Yes. Nambari 9 angesimama Prince Mpumelelo Dube.
Mpumelelo Dube. Ndio.
Nambari 10 leo ningemwanzisha Clatous Chota Chama.
Mwamba wa Lusaka.
Alafu nambari 11 ningempeleka Stefan Aziz Ki.
Azizi Ki. Bwana Pacome hapo.
Pacome atakuja kuchukua nafasi ya Chama second half.
Okay. Hatari. Basi mimi nikupongeze sana bro.
Karibu.
Asante sana. Ndivyo hivyo ambavyo na sisi tunamaliza hapa. Hatukutangaza wala hatukusimulia hapa. Tumepiga story kuelekea kwenye mchezo mkubwa kati ya Yanga na CBE, mchezo wa hatima, Yanga kuandika tena historia ama CBE kupindua meza kibabe. Tusubiri kuona dakika 90 zitakuja na majibu. Mimi naitwa Nicholas John, kwa heri.